Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na tukio ambalo limehappen hivi karibuni tu, yani muda mfupi uliopita. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana alitangaza kwamba ana press conference na watu wengi sana walikuwa hawajajua haswa kwamba nini anataka kufanya. Yaani watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba Diamond ile press yake alikuwa anataka kufanya kitu gani, na kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kumbe ilikuwa ni press conference kwa ajili ya kuzindua rasmi ile kampuni ya Wasafi Bet, ambapo kampuni hiyo bwana ndio itakuwa ni moja kati ya kampuni ambazo zinatumika kwa ajili ya kubashiri michezo, yani sports tofauti tofauti kama vile masumbwi, football, basketball na michezo mingine kibao. So imezinduliwa leo pale katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kampuni hiyo bwana imewapa ubalozi watu wengi sana akiwemo comedians kama vile Jay Mondi, bila kumsahau Mkojani, alikuwepo pia Steve Nyerere, pia vile vile comedian wengine wengi sana kama vile kina Dulvani na wengine wengi. Lakini pia vile vile imewapa ubalozi watu wengine ambao ni socialite kama vile Mama Dangote, Esma Platnumz, Isa Zam, bila kumsahau Aristote na wengine kibao, wakina Jacqueline Wolper na wengine wengi. Lakini pia vile vile wasanii kutoka WCB, kuna wengi wao wamepata pia udhamini kama vile ile timu nzima ya WCB wamepata udhamini. Nazungumzia wasanii kama vile wakina Zuchu, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Rayvanny na wengine wengi. So hao wote wamepata udhamini katika kampuni hiyo ya Wasafi Bet. Na kitu ambacho kimetrend zaidi siku hii ya leo ni kuonekana kwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpinga au wakiwa wanamkosoa kwa muda mrefu. Huyu hapa si mwingine bwana ni Mwijaku. Mwijaku bwana ameonekana katika tukio hilo na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje tena Mwijaku na yeye pia akawa ni moja kati ya watu ambao wameonekana katika shughuli ya Wasafi Bet, ambapo tunafahamu kabisa kwamba hii bwana ni shughuli ambayo ni ya Diamond, na tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa akimdiscourage au akiwa anamshusha Diamond kila siku, akiwa anadai kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaongea, yani Mwijaku amekuwa akiongea maovu ya Diamond almost kila siku. Na tunafahamu kwamba Mwijaku bwana anamsupport au anamkubali zaidi Harmonize Konde Boy. Sasa leo ghafla tu kuonekana katika sherehe hii hapa na pia vile vile amepewa mpaka nafasi ya kuwa moja kati ya mabalozi wa hii kampuni ya Wasafi Bet, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Na yeye mwenyewe Mwijaku bwana amedai kwamba yeye bwana ameshajiingiza katika mambo ya mpira, hivyo basi moja kwa moja kuonekana katika vitu au shughuli au event ambazo zinahusiana na mpira kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi bwana Mwijaku amekuwa ni msemaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club. Hivyo basi moja kwa moja bwana Mwijaku amepewa hiyo nafasi kwa sababu na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha au wanajihusisha na kampuni ya mpira, yani football. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Mwijaku. Na hiyo issue bwana ya Mwijaku kuonekana katika shughuli hii bwana imewashangaza watu wengi sana, wameona kama vile amemsaliti Harmonize kwa namna moja au nyingine. Na yeye mwenyewe Mwijaku bwana amefanya interview, amezungumza na kadai kwamba yeye ni msomi, na moja kwa moja hii kampuni inasemekana kwamba ni ya watu kutoka Kenya, ili wameingia ubia na Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya biashara hapa Bongo. So wameona kwamba Mwijaku ana fit, na yeye mwenyewe Mwijaku amejifagilia kwamba ana degree 2, na hiyo ndio imekuwa moja kati ya sababu ambayo imempa yeye nafasi ya kuwa balozi katika kampuni hiyo ya Wasafi Bet. So kuhusiana na tukio la Mwijaku kuonekana, kuna post hapa kutoka Dizmo ameandika kwamba bwana Mwijaku ni miongoni mwa waliofika kwenye hafla hiyo ya uzinduzi wa Wasafi Bet, ambao ni ya Diamond Platnumz. Muda huu hapa yupo pale ukumbini Mlimani City. Na tumesoma hapa comment bwana, ni kwamba watu wamesema bwana huyu naye ana kuna mtu hapa amekuja kuweka, huyu anaitwa Roda underscore amesema bwana huyu naye anaitaka tu Wasafi, sema ndo hajapata chance ya kuropoka. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni. Maoni ni mengi sana kuhusiana na hii issue ya Mwijaku kuonekana katika shughuli ya Wasafi pale.
Comment nyingine ni hii hapa. Kuna sehemu hapa ameandika bwana mtangazaji kutoka Clouds Media na mhamasishaji wa klabu ya Simba Mwijaku ameeleza kwamba amepata deal na yeye pia amekuwa ni moja kati ya mabalozi wa kampuni ya michezo ya kubashiri ya Wasafi Bet iliyo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Akizungumza na vyombo vya habari kwa mara tu baada ya kuwasili ndani ya ukumbi wa Mlimani City kwenye uzinduzi rasmi wa kampuni hiyo, Mwijaku amedai kuwa alipokea simu kutoka kwa meneja wa msanii Diamond Platnumz yani Babu Tale pamoja na Sallam SK kuzungumza kuhusiana na deal hiyo, huku akiweka wazi kuwa amefika maridhiano baada ya kuona kiasi kikubwa cha pesa kinachotengwa kwa ajili ya swala hilo. Hivi karibuni mtangazaji huyo amejiingiza katika sekta ya michezo akitambulika kama mhamasishaji wa hiari wa mabingwa watetezi wa Tanzania bara Simba Sports Club. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Na moja kati ya comment nyingine hapa iliyotokea ni kwamba kuna mtu amesema bwana, mpaka tunasema Mondi 3 Mwijaku 0, mpaka hapa tunasema Mondi 3 Mwijaku 0. Kuna mtu hapa anaitwa Malik Omar TZ amesema kwamba bwana, utasikia kenge zingine humu zikisema eti hii ndio Wasafi bwana, wamemuita Mwijaku ili kesho wamzungumzie mjini, yani hapo wanasafiri na Mwijaku. Kuna baadhi ya watu of course walishaanza kuzungumzia hiyo issue wakidai kwamba tukio lile bwana litatrend sana siku ya kesho, kwa sababu Mwijaku atakuwa ndo kama vile ametengeneza kiki moja kubwa sana, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana ni supporter mkubwa sana wa Harmonize, lakini ameshirikiana au ameonyesha ushirikiano mkubwa tu katika kampuni ambayo iko chini ya Diamond Platnumz kwa upande huu hapa wa Tanzania ya Wasafi Bet. Kuna mtu mwingine amesema bwana usicheze kabisa na Simba, huyo ndo Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine amesema bwana usishangae siku moja all haters wa Mondi wakaajiliwa naye. Kuna mwingine amesema na vijana wa daa kumbe ndo wakarimu hivi. Nimeshuka kwenye basi, kuna mmoja kanibebea begi yupo nalo spidi sana. Ya huyo ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba official and Kiki amesema bwana jamani, wana bwana, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, lakini ni vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana kumuona Mwijaku leo ghafla tu ameenda Wasafi. Lakini kwa yeye mwenyewe Mwijaku amedai kwamba sababu ya yeye bwana kuonekana pale ni kwamba alikuwepo pale kwa ajili ya swala zima la kampuni. Lakini hivyo hivyo vile vile ni kwamba Mwijaku alichukua mic akazungumza akasema kwamba yeye kitu ambacho kimemfanya awashirikiane na kampuni hiyo ya Wasafi Bet ni kwamba mke wake amemshauri mambo mengi sana na mke wake ndiye aliyemshinikiza kuchukua dili hilo. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Mwijaku kuwepo katika kampuni ya Wasafi Bet ambayo iko chini ya Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania? Na tunafahamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimzungumzia vibaya Diamond kwa muda mrefu, na pia vile vile ni supporter mkubwa sana wa Harmonize. Je, unahisi kwamba kuna nini? Nini kimesababisha haya yote? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.